Mema yote unayonitendea, silalamiki kwa mengine ambayo sijayapata. Kwanza nashukuru kwa pumzi unipatiayo kila wakati. Jina lako lishukuriwe leo hata na milele zote. Upendo wa aina gani kumtoa mwanaye Yesu? Jamani, tule maisha yetu, pia atakayetuokoa. Hakuna mwingine. Bwana Yesu ushukuriwe kwa mema yote unayonitendea. Silalamiki kwa mengine ambayo sijayapata. Kwanza nashukuru kwa pumzi unipatiayo kila wakati. Jina lako lishukuriwe leo hata na milele zote. Bwana Yesu ushukuriwe kwa mema yote unayonitendea. Silalamiki kwa mengine ambayo sijayapata. Kwanza nashukuru kwa pumzi unipatiayo kila wakati. Jina lako lishukuriwe leo hata na milele zote. Tunakushukuru kwa pumzi atupatiayo kila wakati. Jina lake lishukuriwe leo hata na milele zote. Wote tushukuru kwa pumzi atupatiayo kila wakati. Jina lake lishukuriwe leo hata na milele zote.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu awe wa kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu awe wa kwanza, mengine baadaye. Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Kabla hujaomba chochote kwa yeyote, omba kutoka kwa Mungu kwanza. Kabla haujafikiria chochote, fikiria juu ya Mungu kwanza. Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Kabla hujaomba chochote kwa yeyote, omba kutoka kwa Mungu kwanza. Kabla haujafikiria chochote, fikiria juu ya Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka Yako rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza, kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza.
Maisha ya muumini lazima yafungwe kila wakati, na huduma kwa Mungu isiwe ya kibinafsi, bali inayotokana na upendo kwa Mungu na kwa watu wake. Maisha ya muumini lazima yafungwe kila wakati, na huduma kwa Mungu isiwe ya kibinafsi, bali inayotokana na upendo kwa Mungu na kwa watu wake.
Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza.
Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu. Mafanikio yoyote au mvuto au talanta tuliyo nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo. Kila mali tunayoipata yapaswa itolewe kwa ukarimu. Mafanikio yoyote au mvuto au talanta tuliyo nayo yapaswa itumike kuzidisha mvuto wa Kristo.
Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza. Kabla hujaianza siku, muombe Mungu kwanza. Kabla ya kupanga, omba kwanza hekima kutoka kwa Mungu. Kabla ya kutumia mapato yako, rudisha zaka, toa sadaka kwa Mungu kwanza. Kabla hujalala mauti, mkiri Mungu kwanza. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu awe wa kwanza, mengine baadaye.
Na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Hebu wenye furaha wapunge mkono juu, punga ukiwa unatabasamu, kisha sema amina. Amen, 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 amen. Ashukuriwe Mungu kwa sabato hii ya leo ambayo tunafika katika vilele vya kambi la mtaa wa Mabatini mwaka wa Bwana wa 2020. Kwa juma zima tumekuwa tukimwangalia Daudi, na kwa wale ambao tumekuwa tukitembea pamoja, jana tulifunga habari ya Daudi. Leo Tulikuwa tunaangalia sehemu ya kujiandaa, maana kambi letu na ingine baadaye. Jiandae, Yesu anafanya nini jamani? Kwa hiyo tumekuwa tukijiandaa kwa juma zima, tumejiandaa, tumejiandaa. Leo tutatazama hivi kweli anakuja? Lakini kabla tujaingia kwenye somo, nitambue uwepo wa Dr. Silas Kabere, mkurugenzi wa afya. Yohana sura ya 20. Yohana sura ya 20. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura ya 20. Tutasoma fungu la kwanza mpaka fungu lile la 7. Yohana sura ya 20 fungu la kwanza mpaka fungu lile la 7. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Fungu la 5. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala. Fungu la 7 linasema, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja naye, pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Ninarudia fungu la 7. Na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Bwana huwa anatubariki siku zote tunapolifungua na kulisoma neno lake. Amen. Amen. Mgeukie jirani yako sasa, mtazame usoni, mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani, ikumbuke ile leso. Mmefanya vizuri, lakini nadhani mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Geukia yule jirani wa pili sasa uliyempotezea, yule ambaye hukumchagua wa kwanza, na tabasamu hata kama ulimpotezea. Elias, na wewe upo, nimefurahi kukuona. Mwambie jirani, o jirani, ikumbuke ile leso. Haleluya. Kwa nini msipige kelele mkasema Mabatini, o Mabatini, tutakumbuka ile leso? Amen. Baba, katika jina la Yesu, sasa ninaomba mbingu zifunguke. Kwa juma zima tumekuwa tukiomba mbingu zishuke na kuabudu pamoja nasi, lakini kwa kuwa leo ni siku kuu, tena siku kuu maalumu ya vibanda, kwa kuwa leo ni siku kuu, tena siku kuu ya uumbaji wa dunia, kwa kuwa leo ni siku kuu, tena siku kuu ya Sabato, leo hatutaki mbingu zishuke. Tunaomba leo sisi ndio tuinuliwe, tuinuliwe kutoka katika viwanja vya hapa Mabatini, tuinuliwe mpaka kwenye kiti chako cha enzi na tuuone uzuri wako. Na kwa kadri tutakavyouona Bwana, sisi tuishie kusema haleluya. Kwa kadri tutakavyouona utukufu wako, tuishie kusema amina. Kwa kadri tutakavyouona utukufu wako, magonjwa yetu yaponywe. Kwa kadri tutakavyoona utukufu wako, tufunguliwe kutoka katika vifungo vya mwovu shetani. Kwa kadri tutakavyoona utukufu wako, tuandaliwe kukutana na wewe unapokuja mara ya pili. Tawala kutaniko hili sasa, pata Nafasi mahali hapa ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila anayeamini na aseme amina na amina na amina tena. Katika kitabu cha Yohana sura 20, giza limetanda juu ya nchi, matumaini yamepotea, wingu la hofu na mashaka ndilo linalotawala, maana mwana wa Mungu ameuawa. Wanafunzi walitegemea ya kwamba angejiokoa kutoka katika kifo.
Angesogeza kwanza.
Wanafunzi walitegemea ya kwamba labda baba yake ambaye alikuwa akimuomba asubuhi, alfajiri na usiku angeshuka na kumtoa msalabani. To their disappointment, baba aliishia kujifunika wingu la giza na kushuka msalabani, lakini hakumtoa mwana wake.
Sawa, angesogea ili tu.
Sauti isemayo imekwisha tayari imekwisha sikika. Pazia la hekalu limekwisha pasuka. Mwana kondoo ameshakimbia kutoka madhabahuni. Mwana wa Mungu amewekwa kwenye kaburi, tena sio kaburi lake, bali kaburi la kuazima na kaburi la kukodisha. Wanawake wametamani kwenda kumpaka mafuta, lakini kwa kuwa masaa matakatifu ya Sabato yamekwisha ingia, wamekosa fursa ya kwenda kuupaka mwili wake mafuta. Biblia inasema siku ya kwanza ya juma, Jumapili alfajiri na asubuhi, mwanamke aitwaye Mariam Magdalene, mwanamke ambaye aliitwa kwa jina alilokuwa akifanya ukahaba, mwanamke aliyeitwa kwa jina la mji na badala ya jina la baba yake, mwanamke ambaye alihukumiwa na watu wote, lakini Yesu alimkumbatia, mwanamke ambaye alihukumiwa kifo, lakini Yesu akampa nafasi ya pili, mwanamke ambaye anajua nini maana ya kupendwa na mbingu. Biblia inasema dunia ikiwa imelala, wanafunzi wakiwa wamelala, watu 5,000 waliokula mikate na samaki wakiwa wamelala, Bartimayo mwana wa Timayo aliyefanywa kuona akiwa amelala, mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 akiwa amelala, Mariamu usingizi unamwondoka na alfajiri anaamka, anakwenda mpaka pale walipomlaza Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anafika kaburini, hawezi kulala. Atalalaje wakati kipenzi cha moyo wake kimelala kaburini? Atapataje amani na furaha wakati mtetezi wake ameuawa mbele ya macho yake? Neno linasema anakwenda kaburini alfajiri na mapema, lakini anapofika kaburini anakuta jiwe limeondolewa, askari hawapo, kaburi liko wazi. Unaposoma habari hii kwenye kitabu cha Luka, anakuambia ya kwamba anaingia kaburini na anaikuta sanda, lakini mpenzi wa moyo wake ametoka kaburini. Akiwa katika kushangaa shangaa, ndipo malaika wawili wanatokea na wanamwambia, wewe mama, kwa nini unamtafuta aliye hai kati ya wafu? Ninapofika hapo ndipo ninapoanza kusikia furaha ya Ukristo. Ninapofika hapo ndipo ninapoanza kujivunia Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama waasisi wa madhehebu mengine yote watakuonyesha makaburi yao yakiwa yamefungwa, lakini mimi Mkristo ukiniuliza, muasisi wa Ukristo hayumo kaburini. Haleluya, hayumo kaburini. Kaburi limeshindwa kumshikilia, mauti imeshindwa kumkamata. Jamani, hayumo kaburini. Na kama Yesu alishinda kifo na kaburi, hata wewe atakupatia ushindi dhidi ya kifo na kaburi. Mama yule, maana yeye hakuelewa unabii wa maneno hayo, hakuelewa. Wakina Petro walielewa, maana aliwaambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Mama hakuelewa. Conclusion katika kichwa chake, wameuiba mwili wake, hatujui walikompeleka.
Akaondoka alfajiri, anapiga ukunga na anakimbia. Anasema wameuiba mwili wake na hatujui walipoupeleka. Anaingia katika chumba ambacho Petro na Yohana walikuwa wamejificha, wakihofia maisha yao. Wamejificha maana sasa mamlaka za serikali ya Rumi na za Kiyahudi zinawatafuta. Mama anawaambia, ninyi wanaume, haleluya, acheni kujificha, hayumo kaburini na sijui walikompeleka. Mama huyu ndiye anakuwa mwanadamu wa kwanza kutangaza habari njema za ufufuo wa Yesu Kristo. Wakina Petro wanaamka, Petro na Yohana wanashtuka. Wanapoamka, Biblia inasema wanaanza kukimbia kuelekea kaburini. Ni kana kwamba sasa ni mbio zinaanza. Ni kana kwamba sasa wameambiwa on your marks, get set, go. Petro na Yohana wanaanza kukimbia. Mzee Karuma nikusumbue, njoo hapa mzee wangu. Na mchungaji Mpina njoo hapa. Njoo kaka, njoo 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 mchungaji, njoo. Hili ni kambi la wachungaji. Makambi mengine huwa unajua, mzee simama hapa na Mpina simama hapa. Simameni mkiangalia huku. Okay. Huyu ni Yohana, mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda kuliko wengine. Huyu ni Petro. Mkimtizama Petro na Yohana mnaona tofauti gani? Mnaona umri. Si wote hao ni wachungaji jamani? Na wote si wamevaa tai nyekundu? Na wote si wamevaa shati za bluu? Halo, hakuna mwaoni, watazameni. Si wote wamevaa shati za bluu? Jamani, wote si wanatabasamu? Tofauti yao ni nini? Umri. Yohana ni kijana, Petro ni mzee. Na neno linasema walipoambiwa on your marks, get set and go, masikio ya mzee yanapochelewa kusikia go, ameanza kula vumbi. Yohana ametimka vibaya mno. Yohana yuko mbio, mzee anakula vumbi. Neno linasema Yohana anafika kaburini, lakini haingii kaburini. Neno linasema Yohana anafika kaburini, anasimama kwenye mlango wa kaburi. Labda Yohana alikuwa anaogopa kifo. Anachungulia ndani ya kaburi, na anapochungulia anaona sanda na vitambaa vimesongwasongwa, lakini yuko nje ya kaburi. Mzee Petro aliyeachwa nyuma, mzee Petro aliyeonekana kuwa dhaifu, mzee Petro aliyeonekana kuwa hana pumzi, anasema japo Yohana ametangulia na japo ameenda mbele yangu, mimi nitakwenda kwa mwendo wangu hivi hivi na pumzi nzito, hivi hivi na kitambi, hivi hivi na miguu mizito, lakini sitakata tamaa mpaka nitakapofika alipolazwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hamjanielewa? Petro angeweza kusema kwa kuwa kijana ametangulia, wacha mimi nikae nisubirie habari atakayoniletea. Petro angeweza kusema kwa kuwa kijana ameshaenda, sina haja ya kujichosha na kujihangaisha. Lakini Petro anasema mimi sitasubiri habari za kuambiwa, nitakuwa sehemu ya kushuhudia hili jambo. Na neno linasema mzee polepole anaendelea kujikongoja, polepole anaendelea kuja, polepole anaendelea kuja, polepole anaendelea kuja. Habari njema ni hii, japo alikuja polepole, bado na yeye pia alifika. Nikutie moyo wewe ambaye uko nyuma katika safari ya imani. Wengine wamekariri mafungu ya robo nzima, wengine wanavaa magauni ya mama white, wenyewe wameshashinda wanja na lipstiki. Wewe endelea kukaza mwendo pole pole, endelea kusonga pole pole, endelea wengine wameshashinda mpaka kula nyama, wewe pole pole songa mbele. Wengine wanatoa zaka na sadaka kwa mpango, wewe bado unatoa zaka peke yake. Kaza mwendo pole pole, maana hakika ni Haleluya. Mzee anafika. Sasa ona kitu cha ajabu. Yohana alifika kwanza, lakini hakuingia ndani. Mzee kachelewa kufika. Yule unayemdharau kwa kuwa ni mlevi kachelewa kubatizwa. Wewe umebatizwa mwaka 50, Bwana akubariki. Yeye kachelewa kubatizwa. Yule ambaye unamtizama vibaya kwa sababu ana mtoto nje ya ndoa amechelewa kufika. Wewe wako wote ulizaa ndani ya ndoa. Lakini neno linasema anapofika haishii kwenye mlango wa kaburi. Neno linasema mzee anapofika anamcheki Yohana akizubaazubaa, yeye anaingia mpaka ndani ya kaburi. Hivi si unajua unaweza ukawa unajadili lesoni kana kwamba wewe ndio umeitunga? Hivi si unajua unaweza ukawa unaimba Mungu kwanza na mengine baadaye, kabla ya zaka Mungu kwanza, kabla ya nini Mungu kwanza, na wengine hata kuimba hawajui, kuhubiri hawajui, lakini mwisho wa siku wakafika ambapo hujafika. Nyie watu wa Mabatini, hivi mnajua kabisa ya kwamba unaweza ukatoa zaka na sadaka, lakini wengine ambao wamechelewa kuja nyuma yako wakafika ambapo hujafika. Yakobo anapoota ndoto anaona wengine wanapanda, wengine wanafanya nini jamani? Waliotangulia wameshachoka kukaa juu, wanafanya nini? Ambao wako nyuma wanafanya nini? Ombi langu ni kwamba hata wanaokuja nyuma yetu tuingie pamoja nao kwenye uzima wa milele. Sasa neno linasema Yohana alipokuwa nje na alipochungulia ndani, aliona sanda zimezongwazongwa. Mzee alipoingia ndani aliona sanda, lakini fungu la 7 lote la kitabu cha Yohana sura ya 20 linakuambia kitu ambacho huyu Petro alikiona akiwa ndani na Yohana hajakiona. Kabla sijaenda mbali, ngoja nikwambie, ni mpaka utakapoingia ndani ya Kristo utauona utukufu zaidi na utamu zaidi kuliko wale wanaocheza katika njia mbili. Ni mpaka utakapojitoa kikamilifu ndani ya Kristo utaona vitu ambavyo wenzako hawavioni. Na ngoja nikwambie, wapo watu ambao wamekaa nje na wapo watu ambao wameingia ndani, na walio nje siku zote wana maneno mengi kuliko walioko ndani. Halo, nilipokuwa kijana, wakati wa ujana wangu nilikuwa ni mshabiki mzuri sana wa mpira. Timu moja inaitwa Arsenal Football Club. Miaka hiyo ya wakina Thierry Henry, achana na hii miaka ambayo hata acha kabisa. Usinikumbushe utu wa kale sasa. Na nilikuwa tayari kusevu pesa ili nikaangalie mechi ya mpira. Na ilikuwa pesa kidogo. Nikasevu pesa, siku mechi inachezwa nitaenda Wembley niangalie mechi. Mechi inapochezwa siku zote washabiki tunakuaga na kelele kuliko wachezaji. Halo. Walioko ndani ya uwanja hausikii sauti zao, lakini wananzengo tuliokaa kwenye viti kule juu ndio tunapiga kelele za namna yote. Sasa itokee mchezaji apige chenga ya kwanza, apige chenga ya pili, apige chenga ya tatu, abakie na kipa, amfinye kipa. Hello. Jamani, utu wa kale unarudi kwenye mimbari sasa. Amfinye kipa, abakie yeye na goli, na kwa bahati mbaya anapopiga mpira autoe wapi? Nje. Tulioko nje ya uwanja, ambao hatuko katikati ya uwanja, wananzengo tunaanza jamaa kayumba, jamaa kachemka, jamaa hajui. Yani ile hata mimi ningekuwa nimeamshwa kutoka usingizini, ile goli ningelifunga. Maneno hayo yanasemwa, lakini uko wapi jamani? Mnadhani haya mambo yanatokea kwenye mpira tu? Wapo watu ambao wakikaribishwa kushiriki katika kazi ya Mungu kamwe hawaitikii wito, lakini wale wanaoshiriki wanapopambana na kazi ya Mungu, wao wamekaa nje, wanaongelea namna ambavyo Wangefanya vizuri zaidi kuliko walioko ndani. Kwa nini usiingie ndani? Wapo watu wameisikia kwaya ya Shamaliwa na sasa wamekaa nje, wenyewe kazi yao ni kusema yani pale sauti ya pili ingeshuka kidogo, ya tatu ikapanda, bezi ikasawa. Hao anaongea hayo, yuko wapi? Nakukaribisha uingie ndani, nakukaribisha uingie ndani. Wacha maneno ya nje, ingia kwenye mchezo. Haleluya. Petro anamwambia Yohana, anamwambia mzee, usiingie huko, kuna masanda tu. Mzee anasema ni kweli nimechelewa, ni kweli nimechoka, lakini lazima niingie. Anapoingia ndani, anaona vitu ambavyo Yohana hajaviona. Maana Biblia inasema akaona zile sanda zikiwa zimewekwa pembeni. Lakini fungu la saba, mzee, nendeni mkakati. Fungu la saba, mzee aliyekuja nyuma kwa kuchelewa, mzee ambaye hakuwa na mbio. Yohana sura ya 20 fungu la 7 inasema, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa mbali mahali pa peke yake. Na ninaposoma hili fungu ninajiuliza, kwa nini mwandishi wa kitabu cha Yohana atumie fungu zima kuelezea leso? Kwa nini mwandishi wa kitabu cha Yohana atumie fungu zima kuelezea kitambaa? Kwani hiki kitambaa kingeachwa nje ya Biblia, kwani kingekosekana nini? Maana unaposoma Yohana sura ya 21, Biblia inasema yapo mambo ambayo Yesu aliyafanya na yalikuwa mengi kiasi kwamba yangeandikwa yote, hakuna namna ambavyo Biblia ingebebeka. Sasa kama yako mengi yameachwa, kwa nini haka kaleso? Kwa nini haka kakitambaa katafutiwe fungu zima, na wakati kuna miujiza mikubwa imeacha nje, kuna uponyaji mkubwa umeacha nje, kuna watu wakubwa hawajaandikwa habari zao? Kwa nini haka kakitambaa kaandikwa habari zake? Ndipo ninapomsoma mwanahistoria aitwaye Josephus aliyeishi kipindi cha Yesu, na anasema ili ulielewe hilo fungu ni lazima usafiri pamoja nami na kwenda mpaka nchi za Mashariki ya Kati ambapo Yesu alikuwa akiishi katika wakati wake. Katika nchi za Mashariki ya Kati walikuwa na mila na desturi yao. In fact, wanasema hiki ninachokwenda kuwaeleza hata leo ndiyo practice yao, hata leo, sio kipindi cha Yesu tu, hata leo wanafanya hivyo. Meza yangu iko wapi? Meza yangu iko wapi? Manager, mashemasi, leteni meza yangu. Leteni meza yangu, leta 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 meza yangu. Leta tueleze fungu hapa, alafu twende tukale chakula cha mchana, maana hata mimi mwenyewe nina njaa tayari. Jamani, meza mbona inachelewa? Sasa kwenye desturi za Mashariki ya Kati, kipindi cha Yesu na hata leo iko hivi. Kulikuwa na gap kubwa sana kati ya watumishi na bosi. Ingekuwa leo ningesema kulikuwa na gap kubwa sana kati ya boss na house girls. Kulikuwa na gap hata leo, yaani boss na house girl hawana pa kukutania. Bosi hawezi kupoteza sauti yake, mate yake na pumzi yake, anaongea na house girl. Impossible, haitokei, haikutokea kipindi kile, hata leo ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo bosi ametoka kazini, amechoka, ana njaa, anahitaji kula. Anapofika anakuta meza imeandaliwa. Haraka haraka watumishi wanafunua vitambaa mezani. Changamkeni watumishi. Haraka haraka wanafunua vitambaa mezani. Bosi hana muda, hawawezi hata kuongeleshana, hawawezi kusema, maana huyu ni bosi, hawa ni watumishi. Bosi anafunua vitambaa, wanafunua vitambaa mezani, watumishi wanafunua, wanakunja vizuri kana kwamba tunakula meza ya Bwana, wanaweka vitambaa kule jikoni, peleka vitambaa pale. Haraka mtumishi mmoja anamnawisha bosi mikono, anamnawisha bosi mikono, mama anawisha bosi mikono haraka haraka. Sabuni ndio hiyo, kipindi cha corona hiki tunanawa na sabuni. Haya, bosi anapewa sabuni, maji yanaanza kumiminwa. Bosi ananawa mikono, bosi ananawa mikono, bosi ananawa mikono. Jamani, bosi ndio hivyo ananawa mikono, ananawa mikono tayari kwa kula. Hawaongei, hawasalimiani, wao kazi yao ni kumhudumia bosi. Halo. Baada ya hapo Mtumishi anaenda kumwaga maji pembeni, mwingine anafunua chakula cha bosi. Akishafunua chakula cha bosi, funua chakula mama, usichelewe, bosi akikasirika itakuwa hali ni mbaya. Anamuonyesha bosi kuna toothpick hapa, kuna toothpick hapa, karibu chakula. Bosi anza kusonsomola. Wayahudi walikuwa hawana hizo, ni za kwako. Kama utaomba kimoyomoyo sawa. Bosi anza kusonsomola. Bosi anasonsomola na anakula kibosi pole pole. Haleluya. Anakula, anakula. Sasa katikati ya chakula au mwisho wa chakula kuna mambo mawili yanayoweza kutokea. Bosi anaweza kushiba. Akishiba anawaambia maji ndio yanaletwa mama, msizubae sana. Bosi ameshiba, anatakiwa kurudi ofisini. Na unajua ukiwa bosi hauli sana, maana siku zote vipo. Bwana Yesu asifiwe. Hauli kwa kelele, ananawa maji. Akishanawa maji, bosi anatumia leso, anafuta mikono. Sasa akitaka kusema ya kwamba nimeshiba, mtumishi hapo anakuwa anaangalia kwa pembeni bosi anachofanya na leso. Akitaka kusema ya kwamba nimeshiba, ondoeni chakula, sitarudi tena mezani kula maana nimeshiba. Baada ya kufuta mikono, ana hili leso analishikashika tu kwa namna ya ajabu, halafu analitupa kule mwisho wa meza, analitupa. Akifanya hivyo, huo ni ujumbe kutoka kwa bosi kwenda kwa mtumishi ya kwamba nimekula, nimeshiba, ondoeni vyakula vyenu mezani, sirudi tena, naendelea na shughuli zangu. Bosi anainuka anaenda kwenye shughuli zake. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Jambo la pili, bosi anakuja sasa. Hii ni siku nyingine, msiondoe meza mama. Amekuja dina sasa, hiyo ilikuwa lunch. Amekuja dina, ametoka kazini, amerudi, amefika, amekaa mezani kama kawaida. Anapokaa maji analetwa, ananawa, alishanawa tayari. Akishanawa anafunuliwa, akishafunuliwa anaomba kimoyomoyo, anaambiwa toothpick nyingine hiyo hapo, toothpick hiyo hapo. Bosi sonsomola. Jioni hii sasa ni dina, na jioni huwa hatuli sana. Jioni tutakula kidogo tu. Bosi anasonsomola kidesign hapo, na bosi anapenda matunda yenye sukari, macucumber hataki, anasonsomola, anasonsomola kidesign. Kwa bahati mbaya kikitokea kitu, aidha muda wake wa kukaa mezani umekwisha, au ameitwa mahali katikati ya mlo na bado hajashiba na bado atarudi mezani, anawaita watumishi. Maji ndio yanaletwa mtumishi. Haraka haraka mtumishi, bosi ameitwa sasa hapa, amepigiwa simu na mheshimiwa rais, ameitwa haraka. Ananawa mikono haraka haraka, huyu ni mteule wa rais. Akishanawa anachukua leso, msisahau ile leso, anafuta mikono yake. Mtumishi kwa mbali anaangalia kile bosi anachofanya na leso. Sasa bosi akitaka kucommunicate, mtumishi hujisogezi sogezi haraka mbele ya bosi, bado kuna ujumbe anatoa hapa. Wewe kazi yako ni kuchungulia hapa. Sasa bosi tumesema akishiba anaichukua leso, anaifanya tu hivi, anaitupa mezani. Ujumbe, nimeshiba, sirudi tena mezani, ondoeni vyakula vyenu. Lakini kipindi hiki kwa sababu ameitwa kabla ya kushiba, kipindi hiki kwa kuwa anatoka mara moja kisha anarudi, baada ya kunawa anaichukua leso na kuanza kuikunja vizuri polepole na kwa utaratibu, anaikunja kona kwa kona. Akishaikunja imekaa pembe nne vizuri, pole pole anaikunja, ikikaa pembe nne vizuri, haitupi leso, anaiweka pole pole pembeni kwenye kona ya meza. Mtumishi wa Kiyahudi akiona bosi ana take time, akiona bosi ana take trouble kukunja leso pole pole, huo ni ujumbe kwake kwamba mama, japo nimekula bado sijashiba, japo nimekula bado sijamaliza, Japo nimekula, msiondoe chakula mezani, maana ninarudi tena. Ninatoka tu mara moja, chakula kisitoke mezani, maana japo unaniona ninatoka, nimekwambia ya kwamba ninarudi tena. Bosi ananyanyuka, anaenda kwenye shughuli zake, lakini ameacha ujumbe ya kwamba nitarudi tena. Halo, anaenda, watumishi nao hawaondoi chakula mezani, maana bosi amesema anafanya nini jamani? Anarudi tena. Wanarudishia kiti cha bosi, wanaenda kuendelea na shughuli zao wakisubiria bosi arudi. Nendeni sasa. Wanaenda kuendelea na shughuli wakisubiria bosi arudi. Bosi anaenda kwenye mambo yake, anasema ninatoka lakini nitarudi, ninakwenda lakini nitarudi. Msiisumbue meza, achaneni na meza, msiguse chochote mezani, msiondoe chakula mezani. I will be back. Yesu, tunarudi fungu la 7 linatuambia na ile leso ilikuwa imezongwazongwa mahali pa peke yake. Hiyo neno kuzongwazongwa ukilitafsiri kutoka kwenye Kiyahudi ni kukunjwa kwa umakini. Kwa hiyo Yesu baada ya kufufuka kutoka kaburini, anakaa, anachukua leso ambayo ndiyo alikuwa kichwa chake kimewekwa, na pole pole na kwa uhakika anaanza kuikunja leso. Pole pole anaanza kuikunja leso. Pole pole anaanza kuikunja leso. Anapomaliza, kumbuka huyu ni mtu aliyefufuka. Halo, hivyo wewe ufe ufufuke, utabaki unahangaika na maleso ya kazi gani? Lakini Yesu anakunja leso. Anapomaliza kuikunja, anachagua mwisho mwa kaburi kwenye kona peke yake. Hachanganyi na hizi sanda, hachanganyi na vitambaa vingine, hivi vingine viko huku. Yeye kwenye kona ya kaburi lake anaweka leso iliyokunjwa vizuri. Sasa kumbuka, Petro anayeingia kaburini ni Myahudi. Kumbuka, Petro anayeingia kaburini ni mtumishi kwa Yesu Kristo. Yesu ndiyo bosi, yeye ni mtumwa. Kwa hiyo Petro alfajiri ile ya Jumapili anapoingia kaburini anaziona sanda zimekaa upande mmoja, lakini anasema kuna kitu cha ajabu ambacho nimekiona, kuna kitu ambacho siwezi nikakaa kimya kuhusu chenyewe, kuna jambo ambalo nimeliona na sio dogo. Kwa nini? Kwa sababu japo niliona sanda, nimeona leso. Haleluya! Nimeona leso imekunjwa vizuri na imewekwa mahali pa peke yake. Na Petro kwa kuwa ni Myahudi, huo ni ujumbe kutoka kwa Yesu kwenda kwake kumwambia Petro, ni kweli sipo kaburini leo. Petro, ni kweli nimetoka kaburini, lakini Petro, sijamaliza biashara na makaburi. Nitarudi tena nimalizie biashara za makaburi. Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanipata vizuri. Yesu anachomwambia Petro, anamwambia Petro, nimetoka kaburini. Petro, sipo hapa tena, lakini Petro, ndugu zako wanapokufa sijamalizana na makaburi, marafiki zako wanapokufa sijamalizana na makaburi, japo leo nimetoka, nitarudi tena nimalizie kazi niliyoiacha makaburini. Nitarudi tena niwaite walioko makaburini. Nitarudi tena. Hallelujah. I'm out of this world today, but I will be back again. Nimeondoka lakini ninarudi tena. Nimetoka ni kwa muda kitambo tu, lakini bado sijamaliza kuishughulikia dunia hii, sijamaliza kazi yote duniani. Mwanadamu amekombolewa, lakini sijamtoa kwenye dunia hii, na japo leo nimetoka, nitarudi tena. Na katika kambi hili la 20 fungu la 7 inatuambia tuikumbuke ile leso, maana leso imebeba ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Leso imebeba ahadi ya makaburi kufunguka. Leso imebeba ahadi ya watakatifu kufufuliwa. Leso imebeba ahadi, imebeba ujumbe unaosema ya kwamba kazi ya Yesu hapa duniani bado haijaisha, itakamilika pale atakaporudi tena. Na watu walilijua hili. Utamsikia Daudi analia katika kitabu cha Zaburi sura ya 13, anasema ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Ee Bwana, mbona umeondoka na umetuacha? Ee Bwana, mbona umetusahau hata milele? Unamsikia Yohana akilia kwenye Ufunuo sura ya 6 na fungu la 10, anasema ee Bwana, umetuacha hata lini? Ee Mola mtukufu, mbona umetuacha hapa duniani? Haya mambo yatafanyika hata lini? Na ninasikia majibu kutoka katika Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 13 yakimwambia, usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya! Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, singelikuwa hivyo nisingeliwaambia. Ninakwenda kuwaandalia mahali. Nini? Ikumbuke ile leso inasema boss bado anarudi, boss bado anakuja, kazi ya boss bado haijaisha. Nikisha kuwaandalia mahali nitarudi tena niwachukue kwangu, ili nilipo mimi nanyi watu wa Mabatini mfanye nini jamani? Yesu anakuja tena. Jamani, nimesema Yesu anakuja tena. Uamini usiamini, Yesu anakuja tena. Upende usipende, Yesu anakuja tena. Anasema leso inaacha ujumbe na ushahidi tosha wa kwamba kazi yangu haijaisha, ninarudi tena. Matendo anatuambia baada ya Yesu kuwa ametwaliwa, wanafunzi wake walibaki wakishangaa shangaa, wakiwa wanashangaa shangaa. Matendo sura ya kwanza fungu la 11, ndipo malaika wakaja wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama juu? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Bwana amenituma nitoke Dar es Salaam nije niwaambie watu wa Mabatini na watu wa jiji la Mwanza ya kwamba jamani, leso inatukumbusha ya kwamba Yesu anakuja tena. Pasta, nina maumivu, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, ndugu zangu wanakufa, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, uchumi umeyumba, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, ndoa yangu imekuwa chungu, nitaendelea kuvumilia hata lini? Pasta, miradi yangu haiendi, nitaendelea kuvumilia hata lini? Mwanafunzi anasema, pasta, masomo yamegoma, nitavumilia hata lini? Aliyemaliza chuo naye anasema, pasta, ajira hazipo, nitaendelea kuvumilia hata lini? Ninausikia mwangwi kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 na fungu la 37 linasema, jamani, watu wa Mabatini, bado kitambo kidogo tu, yeye ajaye, haleluya, yeye ajaye anakuja na wala hatakawia. Jamani, Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Anakuja kwa utukufu, anakuja kama mshindi, anakuja kama jemedari. Leso inatuambia kazi yake hapa duniani haijaisha, anakuja kufunua makaburi, watakatifu waambatane naye. Roho ya unabii inatuambia kwa hakika mwaka 1850 Ellen White aliandika akisema, muda utaendelea kidogo Sana, muda umekaribia kwisha, Yesu anakuja tena. Mwaka 1875 mama huyu akaandika tena, tumekaribia mwisho wa wakati, Yesu anarudi tena. Mwaka 1882 nabii wa Mungu anaendelea kusema, muda umefika mwisho, umilele umekaribia, muda ni mfupi sana, tumekaribia nyumbani, Yesu anarudi tena. Sio roho ya unabii tu inayosema. Ninamsikia mwandishi wa jimbo anayeitwa George Handel akisema, furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, kila moyo na umpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe imbeni, watu wa Mwanza imbeni, maana Yesu anakuja tena. Ninamsikia mwandishi mwingine aitwaye Grant Colfax anaitikia akisema, nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimwona Mwokozi, tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamuona Mwokozi. Kabla hajamaliza kuimba huo wimbo, ninamsikia Gio Lee anaimba, na sasa ndio anaimba beti la mwisho wa wimbo akisema, watu wa Mabatini, piga panda na ya makelele, Yesu yuaja. Haleluya! Jamani, anakuja Yesu, anakuja tena. Ni kweli tunateseka, lakini anakuja. Ni kweli tunaumia, lakini anakuja. Watoto wanatuvuruga, lakini anakuja. Majirani wanatusema vibaya, jamani, Yesu anakuja tena, anakuja kwa utukufu. Roho ya unabii inasema itakapofika siku ile, Mungu Baba atatoa tangazo, aseme sasa kila malaika na ashike chombo chake cha muziki, maana ile saa ambayo hakuna mwanadamu aijuaye imekwisha wadia. Shika matarumbeta, shika zeze, shika vinubi na msururu wa malaika. Mama White anasema nikauona msururu wa malaika umepanda juu ya chariots, umepanda juu ya farasi, na wamekaa wakipiga nyimbo za uzuri, wakipiga nyimbo za utukufu, maana Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele anakuja tena. Anasema wakaanza kuonekana wakishuka kutoka mbinguni, kale kawingu kadogo kanakoongelewa kwenye Biblia katakakoonekana upande wa mashariki, wakaanza kuonekana kama kawingu kadogo kashukako kutoka upande wa mashariki, wakishuka na tarumbeta zikipigwa, malaika wakipiga vinubi na zeze, maana saa ya kukukomboa wewe na saa ya kunitoa mimi duniani imewadia. Wanaposhuka wanasema mlio wa sauti ya vinubi na zeze unabembeleza masayari mengine kusikiliza. Lakini ghafla, sikia sasa kinachosema kwenye roho ya unabii, ghafla magurudumu ya zile chariots zikaanza kusikika zikiimba, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Magurudumu ya upande mwingine yanaitikia yakisema, Mungu Mwenyezi, Yesu.
Tumtukuzeni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kila goti litapigwa mbele za Bwana wetu, sauti zetu ziimbe zikimsifu Mfalme wa wote. Tumepewa mkombozi, shauri ajabu, Mungu wa milele. Yesu Bwana wa upendo, Emmanuel, aliyetufia sote, Emmanuel, heshima Emmanuel, Mungu wa milele, Mfalme wa Shangilia, ndiye tumaini letu, jina lisifiwe mbinguni na duniani, sifa zake na zivume kote. Watu wajue Yesu ni Bwana, Bwana ndiye Mkombozi wa dunia. Yesu Bwana wa upendo, aliyetufia sote, Jeshi la Mungu wa milele, mfalme wa amani. Yesu Bwana wa upendo, aliyetufia sote, Mungu pamoja nasi, ndiye Mkombozi. Tumwimbie, tufanyie Bwana shangwe, tumtukuze. Ndiye Imanuel, Mungu yu pamoja nasi, tumtukuzeni. Dunia imbeni sifa, mataifa yote jueni Bwana ni mfalme, mbele zake tutasimama kumtukuza. Tumwimbie, tufanyie Bwana shangwe, tumtukuze. Ndiye Imanuel, Mungu yu pamoja nasi, tumtukuzeni. Dunia imbeni sifa, mataifa yote jueni Bwana ni mfalme, mbele zake tutasimama kumtukuza.
Wa kipindi chako pendwa, kipindi hichi cha Star Region ambacho kinarusha matangazo yetu moja kwa moja. Ni wakati mzuri tena tunaenda kusikiliza kwaya nyingine. Hii iliyoko mbele yenu ni kwaya ya Agano, kwaya ya Waadventista wa Sabato Agano iliyotoka mtaa Mabatini. Leo tuko kwenye kambi hili la mtaa wa Mabatini. Naona kambi limefurika. Ni wakati mzuri sasa wa kusikiliza kipindi chako pendwa kinachorusha moja kwa moja Star Region. Sasa tunaenda kuletewa kwaya nyimbo mbili kwa ajili ya kwaya hii ya Agano. Wimbo wa kwanza utakuwa unasema rafiki anayejali. Kaa makini usikilize ni rafiki yupi anayejali. Lakini wimbo wa pili utasema wanadamu wengi. Wote tulioko hapa kwenye kambi ni wanadamu. Sasa kwaya hii ya Agano inaenda kutuletea nyimbo hizi mbili. Kaa makini, ubarikiwe uweze kusikiliza. Asante.
Je, umewahi kuzisikia habari za rafiki anayejali? Ni rafiki wa pekee asiyebagua shida za watu. Ni rafiki atoaye mizigo ya dhambi zetu zote. Je, umewahi kuzisikia habari za rafiki anayejali? Ni rafiki wa pekee asiyebagua shida za watu. Ni rafiki atoaye mizigo ya dhambi zetu zote. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa. Atakusaidia Kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Unaposongwa na shida nyingi, ndugu na jamaa wakikuacha, na pengine wajiona hauna thamani kwenye dunia, Yesu asema ulete shida zako zote, atatenda. Unaposongwa na shida nyingi, ndugu na jamaa wakikuacha, na pengine wajiona hauna thamani kwenye dunia, Yesu asema ulete shida zako zote, atatenda. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Jisalimishe kwa rafiki anayejali. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yetu, akafa kifo kile cha aibu. Ndiye mtetezi wa wanyonge na wale waliokwisha kata tamaa, atakusaidia. Wanadamu wengi tunaoishi nyakati za mwisho, tunatatanishwa na dunia, dhoruba ni kubwa, wasiwasi mwingi wajaa mioyoni, mwelekeo twapoteza. Tusiangalie hayo yanapita, tusiangalie hayo yanapita. Wanadamu wengi tunaoishi nyakati za mwisho, tunatatanishwa na dunia, dhoruba ni kubwa, wasiwasi mwingi wajaa mioyoni, mwelekeo twapoteza. Tusiangalie hayo yanapita, tusiangalie hayo yanapita. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope, angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika utashinda, ni hakika nitashinda, ni hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope, angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika utashinda, ni hakika nitashinda, ni hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo.
Fika mwisho, ndugu sikia, tusitatanishwe na dunia, haina msaada. Yesu ndiye ngome, msaada wetu, atatushindia. Tumweleze Yesu, tutashinda. Tumweleze Yesu, tutashinda. Dunia yetu yafika mwisho, ndugu sikia, tusitatanishwe na dunia, haina msaada. Yesu ndiye ngome, msaada wetu, atatushindia. Tumweleze Yesu, tutashinda. Tumweleze Yesu, tutashinda. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope. Angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika, hakika utashinda. Ni hakika, hakika nitashinda. Ni hakika, hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope. Angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika, hakika utashinda. Ni hakika, hakika nitashinda. Ni hakika, hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope. Angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika, hakika utashinda. Ni hakika, hakika nitashinda. Ni hakika, hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo. Japo dhiki kuu zijaposonga, usiogope. Angalia msalaba wa Kalvari, usonge mbele. Ni hakika, hakika utashinda. Ni hakika, hakika nitashinda. Ni hakika, hakika tutashinda tukiwa naye Yesu jemedari Kristo. Wokovu wa bure kwa watu wote, kwa mataifa, lugha na jamaa, kwa waliolemewa na mizigo, Bwana asema twende kwake leo. Kwa Bwana Yesu uje leo, akupumzishe dhambi uje leo. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, nira yake Bwana ni nyepesi mno. Mje kwa Bwana, mje kwake leo, mje kwake Bwana umechoka sana, uje kwake leo, kwake Yesu uje na shida zote. Mbona wasumbuka? Mwambie Yesu, japo umelemewa nazo dhambi. Yu rafiki naye ni mfariji katika masumbuko yetu yote. Bwana Yesu uje leo, akupumzishe dhambi uje leo. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, nira yake Bwana ni nyepesi mno. Mje kwa Bwana, mje kwake leo, mje kwake Bwana
Zote. Waiteni wote waliochoka na kutanga mbali naye Mwokozi, atawapokea na shida zote kifungoni, Bwana atawatoa. Bwana Yesu uje leo, akupumzishe dhambi uje leo. Nira yake Bwana ni nyepesi mno, nira yake Bwana ni nyepesi mno. Mje kwa Bwana, mje kwake leo, mje kwake Bwana wewe umechoka sana, uje kwake leo, kwake Yesu uje na shida zote.
Wewe ni El Shaddai, wewe ni Mungu wa wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza Bwana. Wewe ulikuwepo milele zote unatawala, dunia yote umeiweka mahali pake. Wewe ulikuwepo milele zote unatawala, dunia yote umeiweka mahali pake. Shuhuda zako Bwana ni shuhuda za ajabu sana, ndiyo maana roho yangu imezishika. Wewe ni Mungu pekee, Yehova ndilo jina lako, ni mwamba pekee ulio imara. Shuhuda zako Bwana ni shuhuda za ajabu sana, ndiyo maana roho yangu imezishika. Wewe ni Mungu pekee, Yehova ndilo jina lako, ni mwamba pekee ulio imara. Malaika wote waimba utukufu wake, jina lake Yesu ni jina lenye nguvu. Mbele ya kiti cha Yehova malaika wanaimba, Yehova Rafa, uhimidiwe milele. Mbele ya kiti cha Yehova malaika wanaimba, Yehova Rafa, uhimidiwe milele. Malaika wote waimba utukufu wake, jina lake Yesu, jina lake Yesu ni jina lenye nguvu. Mbele ya kiti cha Yehova malaika wanaimba, Yehova Rafa, uhimidiwe milele. Mbele ya kiti cha Yehova malaika wanaimba, Yehova Rafa, uhimidiwe milele. Wewe ni El Shaddai, wewe ni Mungu wa wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza Bwana. Wewe ulikuwepo milele zote unatawala, Kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri.
Wasafiri wa mbingu, Mwokozi yuaja,
Bwana na aje,
aja kama mfalme na si seremala tena.
Bwana na aje,
Aja na utukufu na tumshangilie, Bwana na aje, turuke.
Bwana na aje. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri.
Tulioshinda dhambi tuimbe na tuseme,
Bwana na aje,
shetani na wadhambi wao wanatamani.
Bwana asije,
Ni mwisho wa dhambi, kifo na maombolezo, Bwana na aje, turukeruke.
Bwana na aje. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri.
Yatimia upendo, mwisho wa mambo yote.
Bwana na aje,
Yatimia wokovu, siri ya mambo yote.
Bwana na aje,
Wokovu ni kwa wote na tutangazeni sasa.
Bwana na aje.